Inasema aje kwa dakika moja? Ilikuwa inasema nini? Mwambie asiangalie kwa YouTube. Ndio akiangalia kwa YouTube. Haleluya. Nitajua na iko imesema hivyo vile YouTube inasema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Muulize dakika mbili ilikuwa inasema nini? The inner man. Na nikuulize kwa huu wiki yote umejiangalia katika inner man yako, umemtengeneza, umempea chakula. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu waliacha hiyo mahubiri hapa, huo ujumbe hapa. Kuna watu waliacha huo ujumbe hapa. Lakini Mungu hapa anatuma mtumishi wake ndio tuuache hapa. Alikuwa anataka tusaidike. To quicken our inner man. Huyu mtu wa ndani tumulishe akule vizuri ashibe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So I thank God because najua kuna watu hii wiki wameangalia mtu wao wa ndani. Kama alikuwa amelack proteins wakatafuta, kama alikuwa amelack carbohydrates inaitangwa hivyo, wamefanya. So God bless you. Where is your Bible? Where is your notebook? Where is your Bible? Amen. Wafuasi wa Yesu, inueni Bible zenu. But angalia levels of prayers. Levels of prayer. Ama Kiswahili viwango vya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na wewe najua tuko na maombi tofauti. Kuna supplication, intercession, thanksgiving. Iko Second Timothy. Let us tuangalie Second Timothy. Let us look. Umefika? Aha, hebu tusome Second Timothy. Let verse 1. First Timothy chapter 2 verse 1 to 2. Harakisheni. First Timothy chapter 2 verse 1 to 2. Inasema let prayers, supplication, thanksgiving ni kama ile hivi.
Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Rudia tena.
Basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani
Dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike
kwa ajili ya watu wote.
kwa ajili ya watu wote. Bwana Yesu asifiwe. So hapa nataka tuangalie level of prayers, levels of prayers. Wakati wa kitambo kulikuwa katika nyumba la Bwana kulikuwa na levels katika ancient temples zilikuwa zinaitwa hivyo. So wakati wa kwanza kulikuwa ile mahali unaingia ilikuwa inaitwa outer court. Amen. So outer court ilikuwa ya watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Tungeingia kila mtu, kila mtu angeingia kwa outer court. So ilikuwa imetengenezewa kila mtu. Haya, kulikuwa ingine ya pili ilikuwa inaitwa inner court. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ya priests, ilikuwa ya watumishi. Inner court. Si hiyo ni ya pili. Then kulikuwa ingine ya tatu ambayo ilikuwa inaingiwa na kila mtu. Ilikuwa inaitwa Holy of Holies. Si ni kweli? So ilikuwa inaingiwa na the high priest. Bwana Yesu asifiwe. So kulikuwa na levels tatu, ama kulikuwa na madhabahu imeinuliwa mara tatu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hii outer court ndio ulikuwa unapata kila mtu mahali pale. Ya pili ilikuwa inaitwa inner court, ni ilikuwa inapatikana priests ama watumishi wa Mungu. Lakini ya tatu ilikuwa inaingiwa na high That ni the same. Kuna maombi ambao sisi kama watoto wa Mungu tunaweza kuwa tumezoea na hatuwachangi hiyo maombi. So today I want us to look. Hatutaangalia zote, but vile Mungu atatuwezesha tufikie, tutafika hapo na tukuje kuendelea siku nyingine. Hallelujah. So kuna hii ombi inaitwa petition. Petition prayer. Ama ndio hii inaitwa supplication. Si ni kweli? Supplication ndio petition. Juu ni ombi yako we mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Are we together? So, hii petition prayer is asking God to meet your desires. Petition prayer ni wewe unajiombea. Unajiombea wewe nini? Mwenyewe. Unaambia Mungu, nimekuja mbele zako. Nataka hii, labda healing, labda financial breakthrough, labda kazi, labda watoto wangu, mimi. Yaani ni wewe unajiombea, unajiombea. Inaitwa petition prayers. Amina. Are we together? Ukiona mtu hayuko together, mwambie tukue together. Hallelujah. So hiyo inaitwa petition prayer, ambayo ni ombi ya mtu wewe binafsi. Na hii ombi ndio imefanya watu wengi wakwamia hapo. Watu wengi hupenda kuomba hiyo maombi. Hallelujah. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya maisha yangu. Umenibariki, asante. Umenihifadhi na kutukuza. Na sasa Mungu, nataka unifanyie hii. Nataka unifanyie hii. Nataka unifanyie hii. Hallelujah. Yaani ni ombi ya me personally. Tuseme me centered. Yaani katika maombi hii ingine ni me. Amina. Ndio hii tumesoma hapa inasema let supplication, thanksgiving, prayers, petition be done to all. Be done to all. So hiyo ombi yako, yes, ni ombi. Ni kama sasa uko katika hiyo hali. Na watu wengi, Wakristo wengi wamekatalia kwa hiyo level. Are we speaking? Uliza mwenzako ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo petition, it is the lowest. It is the lowest one in spiritual realm. Na Holy of Holies. So petition is the lowest one. Ni ndio dogo katika levels za maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio dogo. Yes, ni vizuri kujiombea, but ukikatalia hapo kuna mahali ufikangi. Kuna anga huwezi ukapenya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna anga huwezi ukapenya na kuna vile huwezi elewa Mungu. Huwezi elewa vile Mungu anafanyanga kazi. Juu ni wewe, ni wewe, ni mimi. So level ile uko iko hapa ni hiyo ya inner outer court. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni hiyo ya? Ni hiyo ya? Hapo. Maombi zingine, kwanza hata ujaribu kunguza mtu kumwombea, una okay. Nakumbuka Mama John, unarudi. Na unajua Mungu nilikuwa nataka. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So you are operating in that realm of outer court. Wewe huwezi songa mbele hapo. Hallelujah. Ni wewe ukisonga sana watoto wangu, ukienda sana mzee wangu. Amina. Kumuuliza mwenzako, wewe uliombea mtu lini? Cha ukweli.
Petition prayer hapo ni mimi Mungu nataka, ni hata nitaenda fasting juu nataka Mungu. Ukikumbuka uko na hitaji, sasa ndio unaenda uombe. Sio mbaya, but imetuzuia kuelewa makusudi ya Mungu. Imetuzuia kutojua mambo katika spiritual realms. Tuko hapa tu. Hallelujah. Last time ni fast juu ya nini? Si vibaya ku fast juu ya hitaji yako, but kuna zaidi. Kuna kujua moyo wa Mungu ni mgani. Unajua ukiwa mtu wa kujiombeanga tu, huwezi go far, you can't go far. I tell you. Ni mimi hata uliona fulani ako na ile gari. Mungu nipee yangu. Hata uchukue dakika useme Mungu thank you for blessing her. Thank you for lifting him. Thank you for uliona. Are we together? Yes. Uliona. Uliona Mungu. Hata mimi umerudi chacha. Hata mimi nataka kama hiyo. Yaani uko hapo ni wewe. Ni wewe, ni me centered hapo. Na maombi kama hayo kwa Mungu anaonanga uko na jealousy fulani. Uko na si jealousy ka selfishness. Hallelujah. Amen. Na lakini nimesema si vibaya kujiombea, but kuna hali unafaa kutoka. Kuna hali unafaa kufanya nini? Kutoka. Because ukiwa unajiombeanga tu na nyumba yako tu na watoto wako tu na kazi yako tu, you will never know the mind of God. Na utanguza moyo wako. Na kuna vitu hazitajibiwa. Let me tell you. Sijasema Mungu ajibingi, anajibingi. But I want to open your spiritual eyes. Hallelujah. Hata kuna watu hapa wako na madugu, lakini ni ngumu upate wakiwaona. Unajua hali ya ndugu yako, lakini kumwombea. Hallelujah. Kwanza hawa yalikukosea kidogo, hata umkumbuki. Lakini Mungu amekuokoa na akakufanya jinsi ulivyo, akakupa hiyo neema kwa ajili ya hao. But wewe ni mimi, mimi, mimi. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So wakati unajiombea, unajifocus wewe, mimi na vitu zangu, lakini I focus about God. What does God desire from me? Mungu anataka nini kwangu? Wacha mimi. Amesema katika First Timothy chapter 2, let prayer supplication be done to all. So wakati uombei watu wengine, hautimizi vile Mungu anataka. Are you getting me? Are we together? Yes. Wakati unajiombea peke yako, haufanyi vile Mungu anataka. So kuna kitu Mungu akiangalia katika roho yako anaona umekosa. Amen. Na ndio sababu Mungu anataka akuinue level nyingine katika ulimwengu wa roho. Saa zingine unasema, hey, nimeokoka lakini hata sielewangi huyo Mungu. Utamuelewa aje kama uko me centered? Ni mimi tu, ni mimi tu, ni mimi tu. Haleluya. Huwezi ukaelewa moyo wa Bwana. Na kuna maana Mungu hawezi kubali uone. Because anaangalia moyo wako, anaona moyo ambao unajipenda. Hata kuna watu wengine wanaonyeshangwa kwa ajili ya mtu mwingine. Unaonyeshwa labda mama akiwa kwa tari fulani. Lakini wewe unafurahia kusema niliona mama, nilimuona kwa shimo kubwa, akitaka kuruka hivi akaingia somo. Akaingia ndani. Yaani umefurahia tu kuona mama. Na ni hivyo. Haleluya. Wewe unamalizia wapi? Hapo. Mungu anajaribu kukuonyesha I've not called you for your sake. Sijakuita kwa ajili yako peke yako. Nimekuita kwa ajili ya hawa watu. Lakini bado uelewi. Bwana Yesu asifiwe. Uliza mwenzako, wewe jana uliota nini?
Sana. Maturity in spirit. Mtu ambaye amemature in spirit ajiombeangi sana. Are we together? Emmanuel, unasemaje? Uliombea nani ama uliota nini?
Nasema niliota vizuri lakini sikumbuki na sijawahi kosa kukumbuka ndoto yangu.
Kwa nini ukumbuki? Sababu hujaingia deeper. Ukiingia deeper in prayers, unamwambie God, niondolee hiyo roho ya kusahau, itaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So maturity ndio ujue umemature, ujiombeangi sana. Unajiombeanga kidogo tu, lakini maombi mengi inakuanga ya watu wengine. Hallelujah. Maombi mingi, hata kama unajua uko na mahitaji mingi, kwako unakaanga kidogo, but kwa wengine unawaombea sana. Hallelujah. So ujue kama wewe ni mtu anapenda petition sana, kujiombea peke yake, uko kwa ile outer court, bado kuna level haujavuka na bado uko na mbali na kuelewa Mungu. Si ungoja mwenzako muulize ni wewe. Hallelujah. Amwambie kama ni wewe, si leo tuvuke. Leo tutoke hapo. Bwana Yesu asifiwe. So wacha niende na haraka. Ya pili, sema intercession. Andika ama intercessory. Bwana Yesu asifiwe. Are we together? Intercessor, what is intercessor? Mtu ambaye anasimama kwa nafasi kwa ajili ya mtu fulani, kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya watu wa Mungu, kwa ajili ya wale hawajaokoka. Intercessor, let me say intercessor. Hallelujah. Na kuna types of intercessors, I know you know. Najua mnajua. Si mnaelewa kuna types of intercessors. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So hapa naongelelea aina ya maombi, siongelea about intercessor. Naongelea aina ya maombi. Wakati mwingine nitakuja kuwafunza the types of intercessors. Hallelujah. Lakini saa hii tunaongelea levels of prayer. Kuna hii intercessor. Intercessors kwa nyumba, mikono juu, mikono chini. Na hakuna mtu amezaliwa akiwa intercessor. Na by the way, everyone is an intercessor in this house. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu hapa ni intercessor. So intercessor ni mtu ambaye anasimamanga kwa nafasi kwa ajili ya mtu fulani, kwa ajili ya kitu fulani, kwa ajili ya nchi yetu. Second Chronicles inasema kama watu wangu wanaoitanishwa kwa jina langu watanyenyekea, watatubu na kuniomba, mimi nitasikia nikiwa nini? Mbinguni, na nitashuka na nitaponya nchi. So this is the grace of intercessors. Intercessory prayer ni watu ambao si watu wa kawaida, watu ambao wamebeba, wanaingianga kwa miguu ya watu. Ndio sababu Spirit of God asubuhi ametaka tuombeane. Amen. Wanaingianga kwa miguu za watu. Na let me tell you, if you are an intercessor, unaombeanga mtu kwa kumaanisha awa vile milango zako zinafungukanga, huwezi elewa. Bwana Yesu asifiwe. If you are intercessor, intercessor is a person ambao anaweza simama kwa ajili ya mtu fulani, kwa pain ya mtu fulani. Unasema yes, mtu fulani amepitia hii kwa ndoa yake, simsemi, lakini nitachukua huu mzigo kwa ajili yake. Intercessor si mtu wa kuongea maneno ya juu ameona mwenzake amepitia hali kama ya familia, kama ya ndoa, kama ya Aanzangi kuongea, anaingianga kwa miguu ya huyo mtu, ana feel pain ya huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Na anaambia Mungu, I will fast for the sake of this family. I will fast not because of me, but for the sake of this family. Na utaenda kusema unajua mimi leo nimefast sababu niliona fulani na fulani hawasikizani, wana nini, nikaona wacha tu ni fast. You are doing nothing, usifast. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unasikia the pain. Usiku nilikuwa naombea wamama wale wanasumbuka kwa ndoa zao. And I cried so much. I felt the pain. The pain, the pain, the pain ambao mama husikia wakati ndoa yake imeingililiwa. Wakati mama anasikia mzee akiwa ako na vituko. That pain ya mama unaingia kwa hizo nguo zake. You start to intercede on their behalf. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Intercessors ni watu wa maana sana. Na wakati intercessor ajiombei sana, anasimama kwa gap kwa ajili ya watu wengine. Mnaonanga amebarikiwa, mnashangaa ni nini inaendelea. Mungu anaanza kumbariki because amebeba moyo wa huruma, ameingia kwa viatu za mtu fulani, ameona pain ya mtu fulani, ameona kilio cha mtu fulani. Ila sasa ni mtu anaendanga to an extent kufight kwa ajili ya mtu mwingine. Unaweka maombi ya warfare kwa ajili ya mtu fulani. Rakabazikata. Hallelujah. Unasema mimi in the name of Jesus Odiek asitaufikia. I will stand in the gap. Wanaitangwa spiritual wall. Inaitangwa aje? Yaani ni wanawawekea spiritual wall. Bwana Yesu asifiwe. Intercessors wa kweli wanaweza kuwekea Mama Teddy spiritual wall katika nyumba lake, katika ndoa yake. Asimame vizuri na hata kama hajui. Amen. Hata kama hajui, lakini yeye anajua because he is an intercessor. He has the heart of God. Wakati Mungu anafeel mtu wake akiumia, that is that the heart you have. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wakati Israel, hii ni Ezekiel chapter Ezekiel, wakati ni Ezekiel 22, wakati Mungu alitafuta mtu asimame kwa nafasi kwa ajili ndio asiteketeze nchi, lakini mtu akakosa, akakosekana. Ila sasa akakosekana. Ni Ezekiel chapter 22 verse. Hebu tusomewe Ezekiel haraka haraka. And intercessor anatembeanga na the will of God. Anatembeanga na the heart of God. Anatembeanga vile Mungu anataka. Kama umefika simama. Yes.
Nisome. Ezekiel chapter 22 verse 30. I looked for someone among them who would build up the wall and stand before me in the gap on behalf of the land, so that I would not have to destroy it.
Yes.
But I found none.
I found none. Oh, yes. Yes. Mungu akasema, nilitafuta mtu wa kujenga ukuta. I my God. Ukuta ambao ulikuwa umebomolewa sababu ya dhambi. Ukuta ambao ulikuwa imebomolewa. Bwana Yesu asifiwe. Na akatafuta intercessor ambaye anaweza kutengeneza huo ukuta wa maombi. Asimame kwa nafasi, atubu kwa ajili ya wana wa Israeli. Asimame kwa nafasi, awaombee msamaha. Asimame kwa nafasi, ajenge ukuta wa maombi. Lakini Mungu akakosa. Alikosa. He found none. Ezekiel chapter 22 verse 30. He found none. Mungu anaangalia ni nani nitasimamisha Jesus is Victory Worship Center.
Asifiwe. Mungu anaangalia, anaona huu ukuta umebomolewa, lakini anatafuta ni nani atasimama kwa ajili ya kazi yangu, ni nani atasimama kwa ajili ya praise and worshipers, ni nani atasimama kwa ajili ya intercessors. Anakosa. And God found none. So wakati Mungu alipata hakuna, waliharibiwa ama hawakuharibiwa? Waliharibiwa. Because Mungu alikuwa anatafuta mtu ambao ako na moyo kama wake, mtu ambao anasema yes God, what am I going to do for the sake of your work? God, ni nafasi gani unataka nisimame? Kama ni intercessor, kama ni maombi, I pray for your Holy Spirit to guide me on what I'm going to pray about. But God found none. Hata kuna watu Roho wa Mungu anawaongeleshanga, anawaambia ombea mtu fulani, na unajifanya tu. Kama ukikutana na Matron unamwambia unajua niliambiwa, nilikuwa nasikia roho, na kumbe ndio alikuwa nasikia roho ananiambia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vita katika madhabahu, na nafasi yako kama intercessor is to pray. Uweke ukuta ambao unazuia maadui kupenya katika nyumba la Bwana, but upatikani. Unajua hata niliona, unajua niliona, unajua niliona. God found none. Na intercessor ni mtu ambao anasikizanga Mungu anataka aje, si watu wanataka aje. Watu wanataka aje? Hivyo watu wanataka ndio tutaenda. But asikizi naye Mungu anasema nini? Na intercessor asikizangi watu sana. Because akisikiza watu sana, atajua mapenzi ya Mungu. Ataomba kulingana na watu, ataomba kulingana na Mungu. Are we together? Bwana Yesu asifiwe. Wewe just imagine Mungu ndio anakuangalia. Uweke spiritual wall kwa madhabahu yake, uweke spiritual wall kwa kazi yake, uweke spiritual wall kwa maisha ya bishop, uweke spiritual wall kwa ajili ya mwenzako, but you are there doing nothing. Hallelujah.
Amen.
Mungu akasema, ninaangalia nikiwa juu, sioni mtu, sioni mtu ambaye anabeba moyo wangu, moyo wa intercessor sioni, sioni. Bwana Yesu asifiwe. God wants us tuwe na moyo wa intercessors. Tuwe watu ambao ukiona kwa fulani ni kama kumevamiwa na nguvu za giza, unasimama kwa nafasi unasema no, sitakubali, sitakubali. Haleluya, sitakubali. Na hapo ndio unaona sasa mtu ukiona ameanza kuwa intercessor, ameanza kumachua. Haleluya. Anatembea sasa, ametoka kwa outer court, ameingia kwa inner court. Inner court. It's like a priest. Ameanza kufanya kazi kama priest. Priest sababu kazi yake ni kuombea. Wakati mumelala ninaomba na waombea. Wakati mnajifunika ile blanketi kubwa na waombea. That is the work of priest. So intercessor wakati anasimama kwa hiyo nafasi as intercessor, Mungu anamdhamini kama priest. Juu anasimama kwa nafasi ya watu wengi kuwaombea. Anabeba kilio cha watu wengi. Anabeba. Ni kama vile ukianza kuomba as intercessor. If you have that heart, unaombanga mpaka unalia. If you are praying to somebody else. Na katika hiyo hali umebeba Hallelujah. Who is ready kutoka kwa outer court aingie kwa inner court? Bwana Yesu asifiwe. Na sasa kuanzia hapo ndio huyu Mungu anaanza kukomaa. Anaanza kujua Mungu anataka aje. Mungu anataka nini na kazi yake? Mungu anataka nini na maisha yake? Mungu anaongeanga aje? Because God anaona huyu mtu anatembea kulingana na vile mimi nataka, si vile yeye anataka. Huyo mtu ndio unaona. Hata siku nyingine nikasema nataka tuanze hii nini ya kwenda kuangalia watu hospitali. Unaenda hospitali, mnawaangalia, mnawaombea. That is a ministry. Bwana Yesu asifiwe. Mnasema siku fulani tutaenda, kama ni Kenyatta, kama ni Shalom, kama ni Mama Lucy. Si tunaenda kuona mtu unajua, lakini unaenda kufanya kazi ya Mungu. Usimame kwa nafasi. Na unajua ukiwa hapo uone mgonjwa, Mungu anakuongeleshanga na njia nyingine. Level yako hata ya maombi inainuliwa. Level yako ya kupenda Mungu, unasema huyu ni mtu. Ni kama wakati tulikuwa tunaombea watu. Saa zingine naingianga TikTok naona watu nasikia. Mpaka hawa watoto wangu walikuwa wananiambia, "Mama wewe, saa zingine unawatchingi nini?" Hallelujah. I feel nakutananga na wao nawaombea mahali wako. Unaona mtoto amefura tumbo, unaona yani you feel that. Na wewe uko sawa. Mungu amekuacha kwa ajili ya watu. You intercede for them. Unabeba uzito wao. Amen. Am I talking to somebody? Hallelujah. Nataka tutoke kwa petition. Hebu anza kuombea watu, uone vile Mungu atatenda kwa maisha yako. Ingia kwa miguu. Pia unawaombea. Do it for the glory of God. Hata hapa niwaulize mwenye aliniombea. Najuanga, sidhani sijuangi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Najuanga wale wananiombeanga. So wakati unasimama kwa nafasi ubebe mtu fulani umuombe, ni kama unasaidia Mungu katika kazi yake. Haleluya. Unaunganika na Mungu kufanya kazi yake. Kama ni mtu ako na ugonjwa, God is the healer. Amen. Lakini wewe unasimama kwa nafasi kuplead to God for the healing. So unasaidiana na Mungu katika kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. So wakati unasaidiana na Mungu, anaona yes, she is ready to serve me. She is ready to stand in the gap. Tena Mungu anaanza kuachilia grace ambayo si ya kawaida. Uliza mtu so far, wewe umeamua kwenda sasa. Mbona muongei? Mama Teddy uongei? Amen. Hata kuna watu wengine hawawezi ombea wengine msamaha kwa Mungu. Au nanua yako. Bwana Yesu asifiwe. Unaona huyu mtu anaangamizwa sababu ya dhambi. Vile hiyo ukuta ya Wanaisraeli ilikuwa imebomolewa sababu ya dhambi. Na Mungu akatafuta mtu ambaye anaweza tubu kwa ajili yao. Ushawahi tubu kwa ajili ya mtu ukafeel? Ushawahi? Aya. Hakuna. Hujawahi? Hey. Kweli hapa hakuna intercessor. Hujawahi tubu kwa ajili ya mtu ama kwa ajili ya watu ama kwa ajili ya kanisa? Una feelingi atmosphere nyingine imechange. Unaingia, yani unaona mtu ni mlevi kabisa. Kuna mwingine naombeanga na feel kulia, na feel mpaka nikimaliza nasikia ni kama nimepata peace na Mungu amepata peace. It's like Anaenda vibaya, unamwombeaka msamaha, eh? Ile ya juu, Mungu mkumbuke, msamehe in Jesus name. Haleluya. Unarudi tena tu kwa petition. Na sasa Mungu, nilikuwa nimefika wapi? Nilikuwa nimekuitisha amani, nipatie amani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini una time ya kutake 1 hour, half an hour kwa ajili ya huyu mtu. Because aliingia kwa dhambi na ikamshika. Na ni wewe Mungu anaangalia maombi yako imsaidie aokolewe. Maombi yako imsaidie aachane na uwizi. Haleluya.
Amen.
Kuna watu wale wakikutana na mtu ameiba na waangalianga na wahurumia. Nasema hawa watu wangejua hii ni assignment Mungu amewapea. Unaona mama mzima anasema gonga, chukua mawe, rusha. Mwizi huyo. Mzee mzima anasema aletwe hapa, leo tutakuonyesha. Mungu akiwa mbinguni anakuonaje? Mungu akiwa mbinguni anakuonaje? Haleluya.
Amen.
Anadhani sisi ndio tutakuwa tunamtafutia pesa. Ha? Ah, leo nayo ni siku yake, hata hatapenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Because you don't have the heart of God. Hauna spiritual eyes uelewe hii hali huyu mtu ameingia. What can I do about it? What can I do about it? Hallelujah. Wengine wanaingia hata bila kujua vile wanaingia. Wengine wanaingia kwa kuiba, wengine walirushiwa. Mtu anarushiwa uchawi tu. Na mpaka akiona kitu ya mtu ni kama anawashwa. Eh? Tuko hapa, hana anawapiga mahesabu, anawapigia mahesabu. Anakachukua anakaweka behind. Bwana Yesu asifiwe. Sababu huu mkono wake unawasha. Na sasa yule mtu ajui moyo wa Mungu na ana spiritual eyes, ataona huyu mtu, ataona what is behind huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. So kama intercessor, what are you supposed to do? Hali kama hiyo, you have to stand in the gap. Kuna mwingine nilinusua pale, nilitoka hivi nikakuja kufika hapa juu, nikasikia kijana sijui amefanya nini, sijui amechukua simu. Hallelujah. But wakaanza kugongwa, kugongwa. Nilisikia kama mama, nilisikia vibaya. Hallelujah. We, nilienda nikasimama hapo nikawaambia sikizeni. Nipeni tu dakika kidogo tu niongee. Na hawatakangi kusikia. Mwingine akaniambia, "Ya, kumbe ni wewe bibi ya pastor. Unasema nini?" Yu ananijua hivyo. Hallelujah. Nikawaambia. Na nikawaambia hii kitu, huu anaweza kuwa huyo mtoto wako. Na we mama huyo. So they paid attention. Bwana Yesu asifiwe. They paid attention. Na akasomewa, nikamwambia ni vizuri kumsomea, msomee. Sasa nikamwambia basi wacheni niongee na yeye kidogo. Nipeni tu dakika niongee na yeye. Bwana Yesu asifiwe. So nikamshika mkono tukaenda tu kidogo pale. Juu nilikuwa nimeona nikimwacha hapo atauliwa. Hallelujah. So tukaenda tukaongea. So sijui vile niliingia kwa hii gori, hii gori ilinipata tu. Bwana Yesu asifiwe. Na hii gori Bwana, sielewi. Mpaka unamhurumia, sielewi. Unajua huyo ni mtoto wa example, ni kama ule mtoto wako. Akwambia mama, haki sijui, sielewi. Hii gori imenipata tu. Wallahi sikuwa na minute. Sikuwa na minute. Bwana Yesu asifiwe. So nilimkaza kidogo na nikamuombea. Na nikamuuliza kwenu ni wapi? Kanielekeza. Nikachukua pikipiki nikasema awekwe. Akapelekwa, nikamwambia usiende kutoka kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. So as Mungu anatuangalia. Mungu anatuangalia. Na ile sasa akiona watoto hata wakifuta mbali, haanzangi kuwajaji. Kwanza watoto wetu wa siku hizi Mtoto ameenda hivi sasa, watu waanze kusema watoto vijana wameharibika nini. God amekupea macho uone, ndio uingie kwa anga ya huyo mtoto umuombe. Uingie kwa viatu za huyo mtoto ufanye nini? Umuombe. Are we together? Tuko pamoja?
Yes.
Na hata kama kuna mtu Mungu anapenda ni intercessor. Ni intercessor. Mfungue. Mwingine aliingia tu bila kujua, kidogo tu na marafiki, si uonje tu, ionje tu, akaingia. Lakini kutoka inapata ni ngumu. Kwa nguvu zake hawezi, lakini kwa maombi yako anaweza akatoka. Kwa maombi yako anaweza akabadilika. Bwana Yesu asifiwe. So sio time ya kucharge, ni time ya kusimama kwa nafasi na kuwaombea. Are we together? This is our generation. As I speak, vile ninaongea hivyo, wewe kama mama, ni mzazi mgani atakaye kuona generation yake? Ni mzee mgani atakaye kuona generation yake ikifaulu? Hakuna. Utawahi mzazi ataki generation yake ikiwa inawiri. Lakini ukiona mtoto ameibwa, kwa mzazi ni pain, kwa intercessor ni pain. Hallelujah. Are we together? Kwa intercessor ni pain. Ananga time ya kuongea, ananga time ya kuwezi kudiscuss mambo ya watoto ama nini ama nini, no. Anaingianga kwa miguu kama intercessor, then Mungu anafanya kazi yake. Standing the gap. Amina. Are we together? Nimesema hatuendi sana. Hatuendi sana. Hallelujah. Sha, tukifikia hapo uliza mwenzako, wewe uko na spirit ya intercessor? Eh? Anakuambia aje? Intercessor ni mtu ako na huruma. Ako na huruma. Ukiona hali yenyewe ni vizuri, ukiombea mtu, ujue hiyo time ndio Mungu anatengenezanga mambo yako. Ai. Laiti ungejua. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unalia because of somebody, na hiyo compassion, na hiyo huruma, unalia, unamuombea, unaingia, unamuombea. That time naye Mungu anakuanga anashughulikia mambo yako. Mungu anakuanga anashughulikia mambo yako. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So sijui kama bado uko outer court ama umeingia inner court. Umeingia. Hallelujah. Nashukuru Mungu sababu sisi wote kama kanisa we are moving out of outer court na tunaenda kuingia inner court. Tunaenda kuingia, tunaenda kupanda kwa level za maombi. Na sasa akianza kuomba hata ajuangi, Roho wa Mungu anamfunzanga, anampeleka, anaweza kaa aliingia kwa room, lakini kabla amalize anaangalia saa, anapata sijui ni saa ngapi. Na elewi vile imefika, because wakati alijifungia hapo, hata si kujiombea, kuombea watu, Roho wa Mungu alikuwa anampeleka hivi, anampeleka hivi, anampeleka hivi. Amen. Na akimaliza tena nashukuru Mungu na anapata amani, akijua God has done. Then Mungu anaanza kujidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Wengine unakutana na mtu, unaenda wapi? Fellowship. Si nikumbuke, sawa. Wawili nikanoeni. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaenda wapi? Maombi Katolole. Wewe Katolole. Fedha nikumbuke, sawa. We, pia ataenda ajiombee. Aombee maisha yake, wokovu wake, ndoa yake, destiny yake. Hallelujah. Na akimaliza anasema asante Mungu, umejibu, natoka mlimani na ushindi kwa jina la Yesu. Amen.
Anasema Mungu kumbuka kanisa letu JIBC in Jesus name. Amen. Hata kukumbuka venye mlikutana pale. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. We pray for grace of intercessors in the house of God. Bwana Yesu asifiwe. We are moving to another dimension of prayer. Tunatoka katika hali ya kufanya petition prayer. Bwana Yesu asifiwe. Are we ready? Are we ready? Hebu inua mkono wako if you are ready to be an intercessor. Hallelujah. That is the heart of God. That is the heart of God. Bwana Yesu asifiwe. Na before tutoke hapa, nataka watu watatu wachukuane. Three. Naona vile mmekaa hivi. Kama ni Matron, Mama John na Pascal wachukuane. We will have prayers kuanzia date first, second and third. And we are doing intercession. Na ujiombe, labda ujiguze kidogo utoke. Hallelujah. Usijisahau sana, but jiguze tu kidogo. But I want us to do intercession. Nataka that grace na spirit ya intercessory ijae katika nyumba la Bwana. Hallelujah. So, hao watu watatu, hii fasting ya siku 3, unaombea huyo mtu au watu. Kila mtu na wale ameshika. Utakuwa na watu wawili wawili wa kuombea. Are you getting me? Amen. Are you getting me? Yes. Tarehe 1 Wednesday, Thursday and Friday. Mahali huko uombe, na ikifika saa 11 tupatane hapa. Tutakuwa na 1 hour ya maombi. Na kila mtu atakuja kukaa kwa kona yake aombe kwa ajili ya hao watu amechukua aombe. Ile utasikia Roho wa Mungu akikuongoza, akikuongezea kwa haya maombi, utaomba. Amen. Amen. Hiyo ni kali. Hamtaki tufasti juu ya wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
God anajitafutia intercessors. Mungu anajitafutia nini? Intercessors. Na akaangalia akapata hakuna. Hatutaki Mungu angalie JIBC watu ambao wako na compassion akose, watu ambao wako na huruma akose. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hiyo hali kuna mambo itafanyika hata katika maisha yako. Haleluya. Kuna mambo umegojea, umekaa sana ukijiombea. Ukijiombea, lakini hawajawahi fanyika, but itafanyika after kuombea. Na usiombe ukisema wacha nimuombee yangu ifanyike. Muombee sababu uko na moyo wa kumuombea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Wednesday saa 11, imba hiyo wimbo uambie Mungu akupe neema ya kuwa mwombezi. It is by the grace of God. Unaweza kuwa na compassion kwa ajili ya watu wa Mungu. Unaweza kubebea mwingine mzigo hata kama yeye hajui. Unaweza kosa kulala sababu ya mwenzako umuombe. Unaweza kukosa kukula sababu ya mahitaji ya mwenzako. Alafu tukimaliza hiyo, nataka mchukuane watatu watatu, mshikane mikono as kubond na kujua mimi nitaombea huyu, then mjue mna walk together. Bwana Yesu asifiwe. Palipo